Na 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limempitisha Dr. Gladness Salema kuiwakilisha Tanzania katika Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kura 254, huku kura za hapana zikiwa ni 18, ikifanya kura zilizopigwa kuwa ni 272.
Mungu twaomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde.
Dr. Gladness alianza kwa kuomba kura bungeni akieleza namna ataiwakilisha Tanzania katika Bunge la Afrika Mashariki.
So I believe I'll go and complement their efforts so that we push the integration agenda forward and make sure that we transform East Africa. Integration is all that it takes to bring out transformation. Being an expert in logistics and supply chain management, I believe logistics, but I'd like to request that.
Thank you very much. Thank you.
Baada ya maelezo hayo yakafuata maswali.
From the floor. And now I call Mheshimiwa Twaha Ali Mpembenwe.
Honorable Deputy Speaker, thank you ever so much for giving me this particular opportunity. But before I start asking my question, will you please allow me a couple of few words, a few minutes to say a word here? Honorable Deputy Speaker, first of all, let me take this particular opportunity to thank my party leaders under the chairmanship of our darling President, Dr. Samia Suluhu Hassan, and our General Secretary, Honorable Dr. Nchimbi. In fact, they are doing very well within our parties. Honorable Deputy Speaker, it goes without saying that the selection process in this particular event was conducted in a very diligent way, in such a way that each and every single individual was given an opportunity. Honorable Deputy Speaker, let me ask you a question. My question to the candidate,
Members of Parliament, it is the chair who's running this show.
my question is, which role are you going to play in fostering the cooperation between the member states?
Answer, please.
Thank you. Thank you so much for that interesting question. Basically, as a member of the Legislative Assembly, I have the role of advocating for cooperation and ensure that we have harmonized regulatory environment, harmonized policies, which brings the connectivity between the parties. But I also look forward to strengthen the economical integration through the different strengths that we have as partners in the EAC. So ideally, what I expect is that we make sure that we solve our problems, that I also become a facilitator or a mediator wherever there are conflicts, to make sure that we solve our problems and we have a common north as far as the East African community is concerned. So coming together is what is the key as I look forward to this kind of cooperation.
Asanteni, thank you very much. Madam, you are now excused. Thank you very much. Wabunge, sasa tunaanza zoezi la kupiga kura. Katibu, watu wahesabiwe.
Naibu Spika wa Bunge akatangaza matokeo.
Idadi ya wabunge wote kikatiba 393. Idadi ya wabunge waliopo kwa sasa 393 kwa katiba. Idadi ya wabunge waliopiga kura ni 274, waliongezeka kutoka idadi ile ya mwanzo tuliyoitaja. Kundi A, wagombea wanawake, idadi ya kura zilizopigwa 274. Idadi ya kura zilizoharibika 2. Idadi ya kura halali 272.
Idadi ya kura ndio 254. Idadi ya kura hapana 18. Sasa namtangaza rasmi ndugu Gladness Ladislaus Salema kuwa ndio mbunge wetu kutoka bunge letu kuwakilisha Tanzania kwenye Bunge la Afrika Mashariki.
Kwa mujibu wa matokeo hayo, Dr. Gladness Salema atashika nafasi hiyo kwa kipindi cha takriban miaka miwili, ikiwa ni kujaza nafasi iliyoachwa wazi na Dr. Shogo Richard Mlozi ambaye alifariki dunia. Dr. Gladness Salema ni mhadhiri mwandamizi katika shule ya biashara ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwenye uzoefu wa zaidi ya miaka 17 katika ualimu, utafiti na ushauri, akibobea katika usimamizi wa vifaa na ugavi haswa katika sekta ya afya. Dr. Salema ana shahada ya uzamivu ya logistics na shahada ya uzamili ya afya ya umma, na utafiti wake mara nyingi unalenga katika kuboresha ugavi na afya nchini Tanzania. Amehusika katika mipango muhimu kama vile kuunda upya mnyororo wa usambazaji wa bidhaa za afya nchini Tanzania, na ameshirikiana na mashirika ya kimataifa kama UNDP na UNFPA. Dr. Salema amekuwa na jukumu kubwa katika kituo cha ubunifu na ujasiriamali cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo amekuwa akisaidia kukuza ujifunzaji unaotegemea matatizo ili kukuza uvumbuzi endelevu. Kumbuka tu, ili uweze kushika nafasi hiyo lazima uwe Mtanzania, awe mwanachama aliyependekezwa na chama cha siasa, awe hajatiwa hatiani kwa kipindi cha miaka 5 kabla ya uchaguzi, na asiwe na kizuizi cha aina yoyote kwa mujibu wa sheria nyingine zilizotungwa na Bunge. Mimi ni Zaituni Mkwama, Daily News Digital.